Mtoro TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wanasema maulama kwenye tafsiri Al-Muyassar wakisherehesha aya hii tukufu iliyo kwenye kitabu cha Allah, Allah ambaye la yamutu hafi, wala yaghfal wala haghafiliki, wala yanamu wala halali usingizi, wala yansa wala hasahau. Aliposema Allah, fama lakum fil munafiqina, ay ma lakum ayuha almu'minun, yani mna nini ninyi waumini, fi sha'ani almunafiqina, katika jambo la wanafiki, idh ikhtalaftum firqataini, kwa sababu mmefarakana makundi mawili. Firqatun taqulu biqitalihim, kundi moja linasema tupambane nao wanafiki, wa ukhra la taqulu bidhalika, na kundi jingine linasema tusipambane nao, hawa ni wenzetu, hawa ni wenzetu, hawa tuko pamoja nao. Wallahu ta'ala kad awqahum fil kufri wadhalal, na Mwenyezi Mungu mtukufu amewaingiza katika ukafiri na upotofu, bisababi sui a'malihim, kwa sababu ya matendo yao mabaya. Atuwaduna hidayata man sarrafa Allahu ta'ala kalbahu an dini, mnadhani kuwakumbatia hao wanafiki waongo wapiga vita maswahaba wenye kukufurisha maswahaba ndio mtawaongoa watu ambao Mwenyezi Mungu ameswarifu nyoyo zao, amezipinda nyoyo zao zikawa mbali na dini yake. Atuwaduna hidayata man khadhalahu Allahu an dini, mnadhani kuwakumbatia kwamba tuko kitu kimoja, tuna mshikamano, ndio mtawaongoa wale ambao Mwenyezi Mungu khadhalahum an dinihi, amewadhalilisha katika dini yake. Aturiduna an takuna atba'u haula, mnataka muwe wafuasi wa watu hawa. Fala tariqa lahu ila alhuda, hakuna njia ya kuwaongoa watu kama hawa hata kidogo. Katika nchi yetu ya Tanzania pameshatokea jambo lile lile ambalo lilisababisha Mwenyezi Mungu kuteremsha aya tuliyoisoma, fama lakum fil munafiqina fi'ataini, mmefikwa na ninyi Ahlusunna wal Jamaa, mmekuwa kuhusu wanafiki, kuhusu watu waongo. Manake sifa za wanafiki, miongoni mwa sifa za wanafiki ni uongo. Thalathatun man kunna fihi, mambo matatu akiwa nayo mtu basi mtu huyo kana munafikan khaliswa, amekuwa ni mnafiki khalis. Idha hadatha kadhaba, anaposema husema uongo. Wa idha tumina khana, na pale anapoaminiwa hukhini amana, na anapofanya uadui basi hupindukia mipaka katika uadui. Mashia wanaingia katika sifa ya unafiki, kwani wana sifa ya uongo, kusema uongo hadharani wakificha yaliyo moyoni, kitu ambacho kinaitwa taqiya. Waqala al-Imamu Shafi'i Muhammad ibn Idris akazungumza kuhusu Mashia, anasema katika kitabu Adabu Shafi'i wa Manakibuhu, akasema ma wajadtu qauman min ahli al-ahwa'i akdhabu min ash-shia min ar-rafidha, sijakuta watu miongoni mwa ahlul ahwa. Ahlul ahwa ni mapote ya upotofu, Shia wakiwepo, Mu'tazila, Al-Jahamia, Al-Qadariya, Al-Batiniya, mapote mengi kama alivyo Mtume katika umma patakuwa na mapote 73, 72 yamepotea, moja ndio ilioongoka, na kundi hilo ni la Ahlusunna wal Jamaa. Anasema Imamu Shafi, sijaona katika mapote ya wasema ya watu waliofuata matamanio ya nafsi zao walio waongo kuliko Mashia. Na ukiwa muongo una sifa ya unafiki. Kwa hivyo kwa nini Waislamu wa Tanzania tumekuwa na sisi kama alivyosema Allah, ma lakum fil munafiqina fi'ataini, mmefikwa na nini kuhusu wanafiki hawa Mashia? Ninyi mmegawanyika makundi mawili, mmefikwa na nini? Nahnu ahlusunna, ahlusunnatu wal jamaa, sisi ni ahlusunna wal jamaa. Ashafiiyatu minhum wa ghairu shafiiya, Waliodai au wanaodai wao ni mashafi na hata wasiosema kwamba sisi ni mashafi, wala siyama shuyukha wa duat, hasa hapa ni mashekhe na walinganiaji. Lakad sirna alana firqatani mutadhiddani mutahasimani mutabaghidhani mutashamitani, tumekuwa makundi mawili, almutafarriqatani, yaliyofarakana, mutadhiddani, ambayo yanapingana, mutahasimani, yenye uhasama, mutabaghidhani, yenye kuchukiana, mutashatimani, ambayo yanashutumiana. Wadhalika fi ashabi taqiya, na haya yametukuta kuhusu watu wanaofanya taqiya, watu wanaodhihirisha nje yale ambayo hayako katika nyoyo zao. Wadhalika fi ashabi alkadhib, ashabi sabbi sahabatu lkirami wa mukaffirihim, na haya yanatukuta kwa sababu ya watu ambao kama alivyosema Imamu Shafi ni waongo, watu ambao wanatukana maswahaba na wanakuwakufurisha. Ashabu la'natul muwajjahatu ila khulafai arrashidin thalatha. Tumegawanyika Ahlusunna wal Jamaa kuhusu watu ambao wanawalaani makhalifa watatu wa Mtume, Abu Bakar as-Siddiq wa Umar ibn Khattab wa Uthman ibn Affan radhiallahu anhum jami'an. Tumefarakana sasa, hawa wako upande na hawa na hawa wanaokumbatia wanaotukana na kuwakufurisha maswahaba. Innana fariqatan fi qadhiyati shi'ati ithna ashariya, sisi tumekuwa mapote mawili Ahlusunna wal Jamaa, tumefarakana kuhusu Shia ithna asharia alladhina nafadhu haula sahaba, ambao wamefanya nufudh ya kuwatukana maswahaba. Firqatun tuayiduna shia mutamassikina bihim wa hum yad'una innahu min taqribi baina almadhahibi alislamiyya wa bitali banau ittisam alumma fi Tanzania. Kundi moja linasema lenyewe liko na mashia, mashia ni wenzetu, mashia tuko kitu nao kimoja, na kwamba hii ni katika kile dawa inayoitwa atakribu baina almadhahibi, atakribu baina sunna wa shia, kujikurubisha au kukaribiana baina ya sunni na shia. In kana hadha huwa almawdhu, yani aina kunna min qabl, kama hii ndio maudhui kwamba sasa hivi kuna takribu baina ya shia wa sunna, tulikuwa wapi huko nyuma mpaka sasa hivi ndio tuambiwe tunakaribiana? Ina maana tulikuwa mbalimbali. Kwa nini tulikuwa mbalimbali? Mashehe wa leo wamesahau, mabwana wakubwa wa leo, ashabu alghamaim, ashabu aljubba, wanaokuvaa vilemba na majuba, ashabu alfakhama, watu wenye madaraka, mashehe wamesahau kwamba tulikuwa mbali mbali na mashia. Sasa hivi ndio juhudi za kutukurubisha zinakuja, wabitali na inadaiwa tukukurubiana na mashia ndio tutakuwa na umoja wa umma. Waatasimu bihablillahi jami'an, shikamaneni kwa kamba ya Mwenyezi Mungu bila kujali mafuhumu ya hablullah. Hablullah aliyozungumza Ali bin Abi Talibi, alisema huwa kitabullah. Hablullah huwa kitabullah, ni kitabu cha Allah. Wa huwa nuruhu almubin, na ndiyo nuru yenye kubainisha kila kitu. Man qala bihi sadaqa, atakayesema kwa kitabu cha Allah amesema kweli. Wa man hakama bihi adala, atakayehukumu kwa kitabu cha Allah ataleta uadilifu. Wa man istamthaka bihi fakad istamthaka bil urwati alwuthqa la infisama laha, na yule mwenye kushikamana na kitabu cha Allah ameshikamana na kishikiwa ambacho hakiwi chenye kukatika. Kitabu cha Allah tunatakiwa tushikamane itisamu na watu ambao wameshikamana na kitabu cha Allah, sio na watu ambao wanadai kwamba kitabu cha Allah kimefanyiwa taharifu, kitabu cha Allah kilibadilishwa, kiliongezwa, kilipunguzwa, kitabu cha Allah kilifanyiwa hujuma na Abubakari na Umar na Uthman. Hao tunataka kushikamana nao. Ali anasema itisamu iwe na ahlul Qur'ani, watu walioshikamana na Qur'an, sio na mashia wapinga Qur'an. Inadaiwa kwamba tukishikamana nao Ndio tutakuwa sisi na amani ya nchi, tutakuwa na umoja wa Waislamu, tutakuwa na mshikamano. Kwa hiyo mashehe wanaodai hivyo, lakad swaru hum ansaru Shia, wamekuwa ansaru Shia, wamekuwa ni watu wanaonusuru mashia badala ya kuwa adhdadu Shia, badala ya kuwa dhidi ya Shia. Kama kana awailuna, akasema msemaji, lasna illa kama qala kama kana awailun nabni kama kanat awailuna tabni wa nafalu kama faalu. Sisi wa leo hatutakiwi kuwa vingine. Lasna illa kama kana awailuna tabni wa nabni kama kana awailuna yabni. Sisi si vingine, tuko kama vile walivyokuwa wanajenga waliokuwa kabla yetu. Maimamu Ahlusunna wal Jamaa walikuwa dhidi ya Mashia, Imamu Shafi, Imamu Malik, Imamu Ahmad bin Hanbali, Imamu Abu Hanifa, Imamu Ahmad bin Taimia. Maulama wote, nina orodha ya maulama 89 katika kurunu mbalimbali, wote yatakalamuna dhiddu Shia, wanazungumza dhidi ya Mashia. Wewe shekhe wa leo unaibuka na kudai at-taqrib wal-iqtisam baina sunna wa Shia. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Pote la kwanza ni hilo la Ansaru Shia. Mimi naliita hivyo kuanzia leo, Ansaru Shia. Hata uwe nani, uwe mkubwa namna gani, ukisimama na Mashia, kwangu mimi anta Ansaru Shia au anta Nasiru Shia. Mkiwa wengi antum Ansaru Shia. Upande wa pili kuna kundi la mashekhe lililosimama dhidi ya akadhibu Shia wa abatilu Shia wa ahqadu Shiatu ithna asharia dhidu ashabi Rasulillah. Wamesimama kupambana na uongo, kupambana na batili, kupambana na chuki za Shia dhidi ya maswahaba wa Mtume. Wa haulai hadhihi almarra, na sasa hivi katika harakati za sasa hivi dhidi ya Mashia, alhamdulillah, shuyukh wa duati min ash-shafi'iyya wa ghairu ash-shafi'iyya, tumekuta ni mashekhe na walinganiaji ambao wanasema wao ni mashafi na hata wasio mashafi. Wa hadha mimma ajaba wa akhwafa ansara Shia, na jambo hili ndilo ambalo limewashangaza mashia wenyewe, limewashangaza ansaru Shia, limewatia hofu. Manake mwanzoni walikuwa wanazungumza dhidi ya mashia ni wale ambao hawajiiti mashafi, hawajiiti masufi, hawasomi maulidi, hawafanyi hitima. Basi ikawa rahisi kwa mashia kuingiza kitu cha kutenganisha kati ya Ahlusunna. Ahlusunna wal Jamaa wako wanaosoma maulidi, wako wasiosoma maulidi, wako wasiofanya khitma, wako wanaosoma khitma, wote ni Ahlusunna wal Jamaa. Sasa mashia ikawa rahisi kwenda kwa wale wanaosoma maulidi na khitma na nini, wanawaambia unaona wale wanaotusema sisi sio wenzetu, sisi tuko pamoja na nyie. Ndio maana sasa hivi utaona kiongozi wa mashia au mashia wote wanatangaza kwa nguvu zote kwamba sisi tunatambua Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania ndio baraza linalosimamia Waislamu wote, na sisi samaan wa ta'an li samahatu mufti. Taib, na sisi pia twasema kwamba hatuna ugomvi na mufti, lakini katika kadhia hii imekuwa jambo limewachukiza mno. Kwa nini mashekhe ambao ni wasoma maulidi, mashekhe wanaosoma khitma, talqini, mashekhe ambao walikuwa kwenye safu yetu sasa wamejiunga, wako pamoja na wale? Hii imepelekezea upande huo wa Ansaru Shia lajau fi makidati alkadima, wamerudi katika mbinu ya zamani, wa hiya allujuu ila alhukuma, ni kutafuta msaada wa dola kwa kupaza sauti kwamba wale wanaowapinga mashia wanatishia amani, wanatishia umoja wa Waislamu, wataharibu usalama wa nchi. Na mwingine akaropoka kabisa, hao nyuma yao ndio wale waliokuwa wanafanya ugaidi kule Handeni na kule Rufiji. Wanataka vyombo vya dola viwe upande wao viwasaidie. Vyombo vya dola gani vilivyo makini vitaingizwa katika mkenge wa namna hiyo? Na sisi tunasema, enyi mashehe mliojitokeza kupambana na mashia, popote mlipo, muwe Kenya, muwe Zanzibar, muwe Tanzania, muwe wapi, Katika wanaozungumza lugha ya Kiswahili nimemsikia kule Mombasa Sheikh Hatim, hapa yuko Sheikh Mziwanda, kule Tanga yuko Sheikh Samir. Niliona kwenye clip moja ilituma maulidi, yuko sharifu mmoja kwenye maulidi akawa anawasema vibaya mashia. Hata siku moja niliona nisiyotegemea kuwasema mashia, maanake mwanzoni alikuwa anawaahidi mashia na anawatetea, akasimama hapa Dar es Salaam kuwapinga mashia. Wote mliojitokeza kuwapinga mashia, ndugu zangu, simameni imara. Fathbutu ayuha shuyukha waduati siddiqin, ninyi mashekhe na maduati wa kweli, simameni imara. Sasa vitisho hivyo vimeanza. Wala tanqalibu ala aqabikum fatanqalibu khasirina nadimin fi yawmin la yanfau malun wala banuna illa man ata Allaha biqalbin salim. Msirudi nyuma kwenye visigino vyenu mkaogopa mkaacha kusema tena. Kwa nini mtahesabika eti mmevunja amani, mnahatarisha usalama na nini? Fatankalibu khasirin, mtarudi nyuma mkiwa na hasara, nadimin, mtakuja juta, fi yaumin, katika siku ambayo la yanfau malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Haitomfaa mtu mali yake. Manake nyuma ya hizi harakati za kutetea mashia kuna mafungu ya fedha yanamiminwa kutoka Iran. Twajua toka enzi hizo watu wamefadhiliwa mno, lakini kumbukeni, yaumun la yanfau malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim, ila wale ambao watakaofika mbele ya Mwenyezi Mungu na moyo uliosalimika. Allahumma ja'alna minhum, Allahumma ja'alna mimman ataka biqalbin salim, Allahumma ja'alna mimman ataka biqalbin salim, Allahumma ansur man nasara ashaba rasulika alkarim, Allahumma inna nas'aluka ya rabbal alamin an tu'ayyidhum, Allahumma ayyidhum, Allahumma ayyidhum, Allahumma ayyidhum binasrika alaziz.
Hii ni Mtoro TV.